Mtume akasema waman ightasala falghuslu afdal, na atakayeoga basi kuoga ni bora zaidi. Wa an Salman, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Salman, ima ni Salman bun Darar. Salman bun Darar amepokea hadithi 15 na Salman bun Amir amepokea hadithi 13. Lakini hapa kwenye matni hii wameandika wa an Salman radhiyallahu anhu qala, bas. Lakini katika sherehe ya hii wamesema ima ni Salman bun Daradi ni Salman bun Saradi, Salman bun Saradi, Salman bun Saradi au Salman bun Amir. Salman bun Saradi yeye kapokea hadithi 15, au Salman bun Amir amepokea hadithi 13. Sasa inawezekana ni mmoja katika hao watu wawili. Qala, amenena kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaghtasilu rajulun yawma aljumaa, haogi mtu yoyote siku ya Ijumaa, wayatatahhar, na akajitahirisha vizuri, dhahiri mastataa min tuhri, alichoweza kwa kiasi ambacho alichoweza katika kujitahirisha, dhahiri. Wayaddakhinu, na akajipaka mafuta, min duhunihi, katika mafuta yake, dhahiri. Au yamasu min tibi baitihi, dhahiri. Au akajitia manukato katika manukato ya nyumba yake. Thumma yakhruj, kisha mtu huyo akatoka, fala yufarriqu baina ithnaini, akawa mtu huyo asiwafarikishe kati ya watu wawili, kwa kuruka shingo zao. Dhahiri maana mkuta msikitini mtu huyu anamkata hivi, anamkata hivi, anaruka, anakata hivi, anakata hivi, anaruka. Asifanye hivyo. Dhahiri. Thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akaswali katika kile ambacho alichojaaliwa. Dhahiri. Thumma yunsitu, kisha akakaa kimya. Idha takallama alimamu, pindipo khatibu atakapokuwa yeye anazungumza, anapokuwa yeye anatoa hutuba, illa ghufra lahu ma bainahu wa baina aljumaati al-ukhra, isipokuwa yeye hutoa makosa yake kati ya aljumaa ile aliyokuwa na swali na aljumaa nyingine.